Ukiachana na kauli ya Donald Trump, rais wa Marekani, ya kwamba washamaliza kila kitu swala la nyuklia na silaha, utengenezaji wa silaha kali. Ukifuatilia vizuri mashambulizi ambayo yanaendelea sasa hivi, unaona ni kweli kauli yake ambayo amezungumza ina usahihi na kitu ambacho anakifanya Iran sasa hivi kwa taifa la Israel na mataifa jirani?
Ukifuatilia karibu sana unaona kwamba uharibifu ni mkubwa sana. Bila shaka, maanake siku 6 mabomu yaliokuwa yakitumiwa yamepimwa na kuangaliwa, inaonekana kuna ukweli fulani, kwa sababu makombora yaliokuwa yakirushwa na Iran yamepungua sana. Kwa hivyo inaonyesha kwamba uwezo wake umepunguzwa au umeharibiwa kabisa. Hatuoni makombora makubwa kama tulivyokuwa tunaona siku za mashambulio kutoka Iran hadi nchi za jirani. Inasemekana karibu hii leo wataalamu nimeona nimefuatilia kabla ya kuja kwa mazungumzo haya, wamesema mashambulio dhidi ya nchi jirani imepunguka sana kufikia 80%. Kwa hivyo inaonyesha kwamba uwezo wa Iran umeangamizwa kiasi fulani, na hivyo inaweza kuwa ni ukweli. Na ukiangalia mabomu ambayo yamekuwa yakirushwa kila siku, bila shaka Israel imeshambulia na imeharibu mifumo yote ya kujilinda Iran na kuweza kuangamiza makombora yake, kuangamiza uwezo wa kufyatua makombora, na hivyo mtu anaona kwamba pengine Iran inatumia zaidi hivi sasa ndege zisizokuwa na rubani, yani drone zake peke yake, hiyo ikiwa pengine ni ishara uwezo wake umemalizika. Pengine inatulia kwanza, ikiweka mkakati mwingine kuonesha kwamba imekubali kwamba imeharibiwa kila kitu, lakini pengine ina mpango wa siri kuweza kushambulia. Lakini ufyatuaji roketi na ufyatuaji makombora umepunguka sana kutoka Iran kuelekea nchi jirani.
Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Iran anasema bado, yani ndo kwanza wanatumia silaha za kipindi cha nyuma za 1900 na miaka hiyo, hawajaanza kutumia silaha mpya, na wakianza kutumia silaha mpya Marekani pamoja na Israeli watajuta kutokana na kitu ambacho wanakitengeneza. Inawezekana ni mikakati ama ni kweli kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi, kwa sababu bado imekuwa ikifikirisha kwamba mbona maneno yanakuwa ni mengi lakini utekelezaji inakuwa bado, kwa maana ya kwamba bado wanatumia silaha za zamani kama ulivyozungumza hata mwenyewe pia namna ambavyo wanafanya mashambulizi yao. Ukweli ni upi?
Unajua, vita kama hivi kawaida, mbali na kwamba vinaendelea, ni vita vya saikolojia, ni vita vya propaganda. Lazima watakuwa na watu watajitokeza kusema sisi bado hatujamaliza, sisi bado tunaendelea hivi. Maanake kila upande inatumia saikolojia, wanajua kwamba vyombo vya habari vinafuatilia kwa karibu. Kwa hivyo inaweza kuwa ni vita vya saikolojia wakati huo huo. Kwa hivyo Iran bila shaka inaweza kusema kwamba sisi bado tuna silaha ambazo hatujatumia. Kumbuka wakati wa vita vya Iraq, Saddam Hussein alikuwa anasema bado tuna nguvu, bado kila kitu, na huku Wamarekani walikuwa washaingia. Libya vile vile vita vilivyotokea, Gaddafi alikuwa anasema bado tuna nguvu, tunaweza kumaliza vita hivi, tunaweza kupata ushindi. Ni kuwapa mori wale wafuasi wao na kuwapa mori wananchi. Lakini upande mwingine inaweza kuwa ni kweli wanasema wana silaha hizo, lakini kwa nini hawatumii? Inaonyesha kwamba uwezo wa kutumia, japo kuwa wana makombora, tuseme wameficha makombora chini ya ardhi, lakini vyombo au uwezo wa kufyatua vimeharibiwa. Labda wanayo wameficha mahala chini ya ardhi, maana yake tunajua mpango wake wa nyuklia uko chini ya milima, kwa hivyo bado haijafikiwa, wanaweza kuja kutoa. Na vile vile lazima ikumbuke kwamba Iran imevurugika kabisa, wamewaua viongozi wa kijeshi na wa kisiasa. Kwa hivyo mawasiliano, nani anaongoza haijulikani, na pale unapovuruga mfumo wa ushirikiano wa vita inakuwa vigumu, nani anaongoza, nani anatoa amri, inakuwa ni vigumu. Waziri wa ulinzi au waziri wa vita huko Iran, nafikiri waziri wa ulinzi aliuliwa. Kwa hivyo inakuwa na jenerali mkuu wa jeshi ameuliwa, ingawa wao wametoka vita vya June kwamba wanakuwa na kikosi cha pili cha wanajitayarisha, inaweza kuwa inafanya kazi, lakini upande mmoja watatumia vita vya saikolojia hivi sasa kuwapa nguvu wapiganaji, kuwapa nguvu wananchi, kuambia kwamba Vita bado tunaweza kupata